Waachane. Na hichi kipengele nataka tuzungumzie tu talaka ilikuwaje, mchakato wa kupata talaka ulianzaje, Bi Sabina?
Mimi nilikuwa naishi, japo nimeachana na Julius, babake alikuwa ananipenda. Kwa hiyo katika watoto wote alikuwa anakuja kukaa hapa kwangu na singeweza kumuondoa yule baba. Kwa hiyo baba yule alivyokufa, alivyofariki, alifariki hapa Arusha. Nilienda msibani ambapo ni mwaka jana mwanzoni. Lakini hapo pia kabla ya mwaka jana mwanzoni au mambo yote nilipitia, nilipata shida kama stroke. Nilipata dalili za stroke. Hivyo nikawa sasa nimekaa ndani sana naumwa. Lakini pale pia nilikuwa naenda polisi kulalamika, kaenda kwa Jerimuro, nimeenda kwa mkuu wa mkoa kuanzia ule Jose pale, Aleni, Rasi, wale wanasheria, hakuna mtu kuanzia mlinzi ule anaitwa pale, anaitwaga Hermani. Hakuna mtu pale kwa mkuu wa mkoa anijui, polisi pale kituoni, yani askari wananijua kama sijui nisemeje.
Kama sala Baba yetu uliye mbinguni.
Sasa nikiwa naenda pale kulalamika, akipigiwa simu Julius anamwambia ni mambo ya madai, aende mahakamani. Nimeshamwambia aende mahakamani akapate haki zake. Unasikia? Sasa na ukienda mahakamani unaambiwa anza kuvunja ndoa. Kweli kwa mwanzo nilikuwa bado naona sio akili ya Julius. Hebu ni
Bado na wewe pia ulikuwa unampenda, ulikuwa unaona hamna cha
sio kidogo, yeye alikuwa ananipenda na mimi nampenda, tulikuwa tunapendana. Lakini sasa kuna mahali inafika na mwanamke unachoka. Nikasema ili nisifanye lolote vile kuna msiba wa baba yake, ulianza wa kaka yake. Nikasema nisifanye chochote, niende msibani tu nijikaze. Kweli ni yule mwanamke alihudhuria, yeye alikuwa hayupo. Na mwanamke alikuwa anajitambulisha ndo mke wa Julius. Yeye alikuja kwa kuchelewa, maana alikuwa safarini msiba wa kaka. Ikaja msiba wa baba yake. Sasa pale kwenye msiba wa baba yake ndo niliona mwanamke kumbe tayari ana watoto wanne na mimba juu.
huyo mke mwingine ambaye yuko na Julius,
Huyo mke wake sasa wa sasa. Kwa nikagundua kumbe alianza kunichiti muda mrefu.
sababu watoto pia ukubwa wao
Ukubwa ni mkubwa, maana kama mtoto ana miaka 10 ni mtoto mkubwa.
na nyie ndoa yenu na miaka 3,
Ndoa yetu hapana, mimi nimeishi na Julius miaka 20, miaka 19.
kwa maana baada ya kufunga ndoa ile 2000,
Ina maana yani alikuwa tayari ameshanichiti muda na nilikuwa nimeshaongea naye na alijua hilo. Akasema ni mtoto tu wamezaa hawaendelei.
kumbe kimya kimya wanaendelea na watoto 4, wewe huku ukiwa na watoto 3.
Wana watoto wanne, watatu. Basi pale msibani yule dada ndo anaweka maua kama mke. Analala chumba changu cha moshi. Watu wakaniambia nifanye vurugu, lakini sikutaka vurugu. Mimi nilivumilia tu nikalala sebleni.
Na wakati wanaweka maua, ndugu si walikuwa wanafahamu wewe ndo mke ambaye umefunga naye ndoa?
Yule dada alikuwa anamkumbatia mamko wangu na Julius, yani amewashikilia wote wawili.
Wewe ndoa yako ilikuwa ni ya kidini au ya kimila?
Ya kanisani, ya kanisani.
Kanisani, na haikuwahi kuvunjwa hadi wakati huo.
Haijavunjwa.
Ulikuwa unajisikiaje wakati mwanamke mwingine akipewa hiyo nafasi ya kutambulika kama mke halali na ndugu wa mume wako?
Unajua mimi nina marafiki tumeenda kule msibani wengi. Kwa wengine wametoka Mwanza, wakina Pendo mabilionea na nani. Wengi walikuwa wanataka nilete fujo pale nigombane, wanataka kumpiga, kufanyaje. Lakini sasa na mimi nilikuwa nimeshachoka, yani nimesha ridhika na chochote.
Kwamba ulisema tu bora niachane naye au na wewe ulishapata mwanaume mwingine?
Niachane naye kwa amani. Hapana, sio nipate bado hapo nilikuwa nimeokoka, sina mwanaume. Kwa pale sasa aliponitamkia wazi kabisa, maana wazazi wangu walikuja na wachungaji na nani na watu wa ukoo kule nyumbani kwetu kupata hatima. Alitamka wazi kabisa, mimi simtaki Sabina. No, hapo sasa nimekosea. Hapo inafutika.
Nafika. Akasema
Hapo nimevuta hisia za maumivu.
sijali, be free.
Basi sasa
Mkaweka kikao.
pale msibani alivyokuwa bize sasa na yule mwanamke, watu wakawa sasa ule msiba sio msiba tena, watu wana unajua sisi tulikuwa tunafahamika sana. Na mimi nilikuwa mchangamfu. Kwa watu wakawa sasa wamerudisha ni hisia kwangu.
Hawa kina Oscar wamenichukua, wamenipeleka huko kwenye mahoteli, marafiki akina Pati Berna, rafiki zake wamesikitika kile kitu hawajaamini.
Ambao rafiki zake
Basi nikabidi na wazazi niwaite, maana mimi nilisema sitoki pale msibani, acha nipate maumivu, lakini nijue jibu moja, mimi ni nani kwa Juliasi. Vile alisema yule ndo mke wake kwa wakati ule, ndipo niliridhia. Na akatamka mbele ya wazazi wangu na ndugu zake niende mahakamani nikafate talaka ndipo nipate haki zangu. Ndo nilianza sasa mchakato huo.
wa kupata talaka. Wazazi wako na wewe mjisikiaje? Kwa sababu mmeenda msibani ni maumivu, lakini pia mnaondoka na taarifa ya maumivu ya mtu ambaye mliamini kwamba huenda kwanza hakuwahi kuthibitisha kama ana mwanamke mwingine zaidi yako ambaye ni mke wa ndoa, lakini amewathibitishia na kaja na watoto wengine wanne siku ya mazishi.
Unajua mimi wazazi wangu, mimi ndo nilikuwa mbishi wa mambo haya ya kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Lakini wazazi wangu ni watu wa imani sana. Kwa mimi pale na mimi nilikuwa nimeshaanza ku give up na pia kumwamini Mungu. Unajua ukishamwamini Mungu unaamini kwamba hiki sio riziki na huwezi lazimisha kitu. Sikuumia, niliridhia kabisa na ilikuwa mwisho wa maumivu.
Mkaondoka pale na kwanza mchakato wa kutafuta talaka sasa.
Nikaenda mahakamani, nikaanza mchakato wa talaka. Akaitwa kwa yale maridhiano. Mwanzo akasema mimi sijai kugombana na huyu mwanamke, ni mke wangu wa ndoa, wala siko tayari kuachana naye. Mheshimiwa, nakumbuka alikuwa ni Mheshimiwa James. Akamwambia, akamuoji, yani maana mimi Mheshimiwa Hakimu, maana mimi tangu mwanzo naenda na baba yangu, mama yangu, wajomba zangu, ndugu zangu pale mahakamani, wao ndo wanaeleza.
Mheshimiwa Hakimu huyo,
Sasa akaulizwa kama ni mke wako, mmekaa miaka 7 hamuongei, hamshirikiani chochote, kutakuwa na ndoa gani ya namna hiyo? Maana hadi kanisani walitoa go ahead, ndoa tumeshindwa kuisuluhisha. Basi ndoa ikiendelea, mimi kabla ya talaka niliamua gari zangu zifanyaje, zipaki
ambazo ni gari gani na gari gani?
hizo Scania zote. Niliamua Scania zote zipaki. Wakasema hizi mali ni mali za ndoa, hivyo hatuwezi kuzungumzia lolote. Lakini ndoa ikishavunjwa basi utagaiwa hisa zako, na hiyo barua ninayo. Usizungumzie lolote kuhusu magari.
Kwa sababu ni ya kampuni bado,
Ni mali na ndoa, sio kampuni.
ni mali ya ndoa na ndoa ipo chini ya hizo mali pia ya ndoa.
Ni mali ya ndoa. Kampuni iko chini ya ndoa. Unajua sasa si watu ni wasomi wale, mimi sijasoma hivyo.
Walikuwa wako sahihi,
Basi wakasema hii ni mali ya ndoa na kampuni iko chini ya ndoa, lakini baada ya ndoa utagaiwa hisa zako na magari yako, kila kitu yani utapewa. Nikauliza sasa itakuwaje ndoa ikiendelea? Yeye amiliki, mimi nateseka. Nikavumilia karibia ndoa sasa inakaribia kuisha sasa. Wakasema hapana, hizi sio mali za ndoa, ni mali za kampuni.
wakabadilika tena
Hizi ni mali za kampuni, kwa hiyo nenda mahakama ya biashara. Lakini hapo tunaongea sasa, wameshaang'oa makontena, vimetolewa vitu vimetolewa vile vitu ambavyo vina thamani.
kwenye matela yale ya gari bila thamani kwenye gari, kwenye magari.
Na rangi sasa zinaanza
Malizia kwenye magari,
kwenye magari na rangi zinaanza kubadilishwa. Na kuna gari moja hata tukienda kuiangalia ilichinjwa ikatolewa kila kitu. Kitu ambacho nilijiuliza watu hawana uchungu kuuza gari ya thamani kama scraper. Lakini niligundua anayesimamia yale magari ni kaka yake na huyo mdada huyo mrembo, mke mwenzangu, kakake anaitwa Severini, ni mrombo mwenzake.
huyo mke mwenzako
Kwao nikagundua pia Juliasi hana usimamizi wa zile mali.
Zinasimamiwa na ndugu zake, na ndugu ni mmoja tu, na huyo Severini na huyo dada.
Kwa hiyo mahakama ikatoa talaka. Na ilivyotoa talaka ikaamua nini?
Iliamua nyumba tugawane, iliamua gari ndogo tugawane, lakini ikaandika pale Julius amekiri ana Scania 4 na Sabina. Kesi hiyo iende mahakama ya biashara. Watoto watakuwa shuleni kipindi cha shule, lakini kipindi cha likizo mimi mama yao nitakuwa nao.
Sawa, tuje hapo kwenye nyumba. Nyumba zilikuwa ngapi na wewe uligaiwa zipi au umegawanaje baada ya hiyo talaka? Au talaka
Nyumba tuligawana moja.
Ambayo ni hii.
Nyumba ambayo ndio hii hapa.
Hii. Ndio mligawa, yani katika nyumba zote mahakama ilitambua kwamba mna nyumba moja?
Walitambua hiyo moja.
Hizo zingine tatu?
Hiyo moja ikaambiwa sina kielelezo na ile ya Moshi sina vielelezo. Lakini ambayo nina vielelezo mimi ndio ikaambiwa tutagawana.
Ambayo ni hii tuliyopo hapa. Haya. Tuishie hapa kwenye sehemu ya 4, sehemu ya 5 tutakuja kuangalia je, magari nayo yatagawanywa. Mali zinaanza kusambaratika hapa sasa. Nyumba mbili tayari kashazipoteza Sabina, japo anadai kwamba zilikuwa zina jasho lake. Sasa tupo kwenye nyumba moja ambayo tuko hapa tunafanyia hii interview. Watoto nimekueleza kwamba hayuko nao na talaka imeshatoka. Maisha baada ya talaka unadhania alikuwaje? Usikose sehemu ya 5. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.